من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyu min khalqihi wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Katika wiki iliyopita tulizungumzia Suratul Buruj, na leo hii insha Allah tunazungumzia Suratul Tariq. At-Tariq katika lugha ya Kiarabu ina maana mengi. Maana ya kwanza ni at-tariq min at-tarq, ni kule kugota ama kugonga mlango ama kubisha. Na tariq ina maana ya mwenye kuja ghafla na kisha mara nyingi ni usiku. Katika maana hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yatrukanna ahadukum ala ahlihi laylan, mmoja wenu asimshtukizie mke wake usiku usiku, asije nyumbani kwake ghafla. Bali katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirudi kutoka safarini ni kuwa kitu cha kwanza anaelekea msikitini. Yaani kwa mfano umetoka safari, ukifika mjini unaenda kwanza msikitini, kisha ukatoa taarifa kuwa waje, kwa sababu nyingi ambazo ni hikma za kidini. Hikma ya kwanza ni kuwa yule mke atajitayarisha pale nyumbani, atapanga, ataweka pazuri, ili ukija usione yale yanayokuudhi. Baadhi ya watu wafikiria kuwa labda Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka mtu asimfumanie mke wake, ama kwa mfano atakuwa mtu anashuku pale nyumbani ama nini, lakini si vizuri mtu kutoka kule anakotoka, kwa mfano safarini, bila kutoa taarifa. Kule kutoa taarifa ni kule nyumbani kusafishwe na ile yule mke ajitayarishe, wakute watoto katika hali nzuri, mke katika hali nzuri, ili upate mazingira mazuri. Hii ni miongoni ya mafundisho katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inatokamana na tariq lughatan, tariq kilugha. Lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameita sura hii Suratu Tariq kulingana ni kuwa ameapa na wasamai kwa mbingu, kisha akaapa na tariq, ndio maana yake ikaitwa Suratu At-Tariq.
Na tafsiri ya tariq Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameitafsiri. Maanake kuna tofauti ya ta'wil na tafsiri. Tafsiri na ta'wil tofauti yake ni kuwa ikiwa kuna maana ambayo yanaegemezwa kwa pamoja, mara inakuja kwa maana mamoja, ama ikitofautiana, tafsiri ni vile ilivyopokewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotafsiri. Kwa hivyo katika Suratu Tariq kama tutakavyoona huku mbele, Allah subhanahu wa ta'ala asema wassamai, na apa kwa mbingu. Na kama vile tulivyosema, as-samaa lughatan, kilugha ni maala, chochote ambacho kiko juu. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanzalna minas samai ma'an tahura, tumeteremsha kutoka juu maji ambayo ni masafi. Maji hayatoki mbinguni, bali yanatoka juu, manake katika anga ambapo haifikii katika mbingu, yani mawingu yako chini ya mbingu, lakini samaa kilugha ni kuwa ni juu. Kisha lakini wasamaa hapa ina maana kuwa ni ule ukuta ambao tumetaja kuwa kuna ukuta madhubuti ambao iko ya sayari zote ambao ndio mbingu. Watariq, na hapa kwa tariq. Wama adraka matariq, na ni lipi la kujulisha ni kuwa tariq ni nini? Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu anasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamuuliza Mtume sallam, wama adraka, na lipi lilikujulisha? Ama saa zingine akauliza wama yudrika, ni lipi litakujulisha? Kwa hivyo mara nyingi isipokuwa aya chache katika Qur'ani ni kuwa Allah akisema wama adraka faqad adrahu. Abdullah bin Abbas anasema akiuliza ni lipi lililokujulisha, faqad adrahu, basi mtume huwa anaambiwa, yani Allah subhanahu wa ta'ala anamfunulia akamtafsiria. Kwa mfano hapa anasema wama adraka matariq, na ni lipi la kujulisha kuwa tariq ni nini? Kisha akamtafsiria akamwambia tariq an-najmu thaqib, ni nyota inayong'aa usiku. Mara nyingi kama tulivyosema kuwa at-tariq ni jambo ambalo lajitokeza usiku, ama mtu kutokea usiku anaitwa tariq. Ndio maana yake katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika maana ya tariq nyingine asema a'udhu bikalimati llahi tamma, najikinga na maneno ya Allah yaliyotimia, min kulli shaytanin wahama. Maneno ya Allah yaliyotimia katika tafsiri hasa ni Suratul Falaq na Suratul Nas, ni aya 11. Katika Suratul Falaq kuna aya 6 ya aya 5 na katika Suratul Nas aya 6. Hizi aya 11 aliposomewa Mtume wa sallam na Jibril akamwambia uidhuka bikalimati llahi tamma, na kukinga kwa maneno ya Allah yaliyotimia. Na Mtume wa sallam akawa anazitumia akisema a'udhu bikalimati llahi atamma, najikinga na maneno ya Allah yaliyotimia. Lakini maneno ya Allah yaliyotimia ni Qur'ani nzima, kwa sababu aya zozote katika maneno ya Qur'ani ni kuwa ni yamo maneno ambayo yamekamilika na yotimia. Katika dua hii mwisho mwisho anasema wa min kulli tariqin, najikinga na kila ajaye usiku, illa tariqan yatruku bi khairi rahman, isipokuwa yule atakayekuja kwa kheri, ewe mwingi wa rahma. Ina maana katika usiku huwa kuna mashetani yanazunguka yakitafuta watu, huwa kuna watu wabaya na wanyama wabaya ambao wanatafuta watu, huwa na kuna wazuri. Tariq yatruku bi khair, kuna wengine ambao huja usiku wakaja na kheri, malaika wakaja wakiwatafuta watu wema na wakiombea Mungu na wakileta katika nafahat, katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala anapouliza wama adraka ma tariq, je, wajua tariq ni nini? An-najmu thaqib, ni nyota inayong'aa. Katika hivi viapo Allah subhanahu wa ta'ala kuapa kwa mbingu, kuapa kwa nyota inayong'aa, ina maana kuwa kuna siri kubwa na kuna mafaida mengi sana ambayo yatokamana na mambo kama haya. Jambo la kwanza, Ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu wale wanaoangalia mbingu ili kuitia fikrani na kuangalia ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wale watu ambao wakiangalia sehemu huwa macho yao yanavuka yale wanayoyaona, wakafikia katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, uangalie jua, ukaangalia mwezi, ukaangalia nyota, ukaangalia kiza kinavyotanda na mbingu ilivyo mbali na nyota inavyong'aa, ukasema rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Mola wetu, hakika wewe hukuyaumba haya yote ama viumbe hivi vyote kwa batil. Subhanak, umetakasika na upuzi. Watu kama hawa ndio watu ambao chochote anachokiangalia anatia fikra na akafikiria. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kuapa na mbingu, kisha akaapa na nyota ambao huja usiku na ikang'ara. Ina maana kuwa ni wakati wa utulivu, ili mtu atulize kichwa chake na aangalie katika mbingu. Angalia Ibrahima alayhi salam, kabla hajawa nabii, wakati walipokuja fanadhara nadhratan fi nujum, akaangalia mbinguni. Na alama ya kuangalia mbinguni katika ulama wanasema kuwa ilikuwa ni challenge kwa wale wanaoomba nyota katika jamii yake. Akiangalia akasema inni saqim, hakika mimi ni mgonjwa kwa yale mnayofanya nyinyi. Kwa hivyo ni kuwa katika watu ambao wana akili za mbali huwa wanaangalia juu wakiwa wanafikiria uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, umbile na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika wanasayansi wanasema kuwa ukiangalia nyota ndogo zaidi ambayo unaweza kuiona na kung'ara kwake, jua kuwa inaenda mamilioni ya kilometers, yani iko umbali ambao sio kawaida. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataweka taa inayong'aa zaidi ya mamilioni, kilomita mamilioni, na ikawa inang'ara mpaka ikaleta mwangaza katika ardhi, ina maana Allah ana uwezo mkubwa sana. Na baadhi wanazuoni katika wale watu ambao wanafuatilia nyota wasema kuwa nyota ni kubwa zaidi ya ardhi. Ikiwa nyota ni kubwa zaidi ya ardhi, lakini ardhi hii tunavyoona kuwa ni pana, nyota ile unayoona kuwa ni ndogo, kwa vile ilivyo mbali, ni kuwa ingekuwa zaidi ya ardhi. Na nyota kawaida ukiambiwa nyota moja ambayo inaitwa nini, Najm kwa mfano, ina shihabu, ina miale tofauti tofauti. Kwa mfano ina nuru tofauti tofauti ambazo zina nguvu, viko na vitu kama sita kwa pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha kuwa hii ni miujiza miongoni miujiza ya uwezo wake mkubwa, na kuonyesha kuwa ana uwezo mkubwa wa kuumba. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema in kullu nafsin lamma 'alayha hafidh. Aya hii imesomwa mara mbili, in kullu nafsin lama 'alayha hafidh bila shadda, lakini zote mbili ina maana moja. In kullu nafsin, in bi maana la ama ma ama laysa, anasema kuwa hakuna nafsi yoyote illa alaiha hafidh, isipokuwa ana malaika anayemhifadhi. Kuna malaika wanaohifadhi ambao wanafanya nini? Wanaandika yale anayofanya, na kuna malaika wanaomuhifadhi na kila janga na kila baya. Yaani kwa mfano kuna lolote ambalo linaweza kutokezea, lakini wale malaika wanakuhifadhi min baini yadayk wa min khalfik. Kuna malaika mbeleni kwako na wako nyuma, pambizoni mwako, kulia na kushoto. Unaenda lakini unaenda na gadi ya malaika. Malaika ndio wanaokuzuia kupata majanga ama ajali ama chochote. Uweza kuta watu katika basi moja, gari moja, meli moja, feri moja, Wakafa baadhi na wakaumia wengine, na wengine watoke salama, hawajaumia hata kidogo. Huu ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwalinda wale watu na kuwawekea malaika ili ya kuhifadhi na qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila ikija qadar ya ajal ya mauti na wakati wake umefika, ndio huwa wale malaika wanaketi kando na wanaacha ili yale ya mkumbe yule mwanadamu. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kullu nafsin, hakuna nafsi yoyote, ila kila nafsi lamma alaiha hafidh, kila mmoja ana muhifadhi katika wale malaika wanaomhifadhi. Falyanzur al-insan, basi aangalie mwanadamu. Falyanzur, kawaida si kuangalia kwa macho. Nadhar inategemea kuangalia kwa kitu kipi. Yani katika lugha ya Kiarabu an-nadhar ina maana al-bahth, ina maana kuwa na afanye utafiti mwanadamu. Mimma khuliq, kutokamana na lipi aliyoumbwa. Katika hii ni kuwa mtu anaweza kuambiwa falyanzur, aangalie, falyanzur, angoje, falyanzur, atafiti. Falyanzur manake hapa ni afanye utafiti na aangalie na afikirie, mimma khuliq, kutokamana na lipi, kutokamana na mada gani, yani kutokamana na kitu kipi ambapo ameumbwa huyu mwanadamu. Khuliqa min ma'in dafiqa, ameumbwa kutokamana na maji yanayoshopoka, maji yanayotoka kwa nguvu. Katika aya hii tunaona aya zingine tofauti nyingi ambazo zinaonyesha kuwa mwanadamu ameumbwa na nini. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Katika aya nyingine inasema kuwa tumemuumba mwanadamu kutokamana na tone la maji ambayo limechanganyika, nabtalihi, huku tunampa mtihani. Katika aya zingine zinaonyesha kuwa mwanadamu ameumbwa kutokamana na udongo, lakini huyu mwanadamu ni mwanadamu wa kwanza ambaye ama ni mtu wa kwanza ambaye ndio baba wa wanadamu ambaye anaitwa Adam, ili wanadamu wazaliwe baada ya hapa. Lakini katika hapa anapoulizwa aangalie mwanadamu ameumbwa kutokamana na nini, ni kuwa Allah anasema khuliqa min ma'in dafiqa, ameumbwa kutokamana na maji ambayo yanashopoka, maji ambayo yanatoka kwa nguvu. Hapa tunaona maneno tofauti na tunavyojua kawaida, ni kuwa nguvu za mwanamume ama nguvu za mwanamke ili kutengeza yale maji, kuna mambo ambayo yanaitwa components, yani kuna vitu ambavyo vinabebwa ndani ya yale maji. Miongoni mwa yale mambo ambayo yanabebwa katika yale maji ambayo yanamtengeza mwanadamu, kwanza katika ile aya ya pili nasema nutfa nini, amshaji, ni kuwa ni tone linalochanganya, likachanganya tone la mama na la baba, ndipo akapatikana yule mtoto. Lakini vile vitu huwa vinabeba mambo kama matano ama sita. Jambo la kwanza ni asilia ya yule mtu. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna sahaba radhiallahu anhu anaitwa Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit radhiallahu anhu alikuwa ni sahaba mweupe, yani Mwarabu ambaye ni mweupe. Akawa na mwanaye ambaye anaitwa Usama bin Zaid radhiallahu anhuma. Akamzaa mtoto wake anaitwa Usama mtoto wa Zaid. Usama alikuwa mweusi, Zaid akawa ni mweupe. Ikawa watu wanamkejeli yule Usama radhiallahu anhu, wakimwambia wewe ni mwana haramu bwana, ulizaliwa na Waafrika bwana, wewe ni mtoto wa yule mtumwa sehemu fulani. Mpaka kuna siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko ndani, wakawa wamelala Usama na Zaid, wakajifunika gubigubi, ila miguu miwili tu ndio ilikuwa imetoka. Akatokezea mojawapo katika wale wanaojua asili katika Kiarabu anaitwa watu wa Kiafa, Al-Qaif. Akatokezea akasema, inna ba'dha hadhihi al-aqdam la min ba'd. Akaangalia miguu akasema, hii miguu ni ya mtu na mwanaye.
Fadakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala Sauda au ala Aisha radhiallahu anha, akaingia kwa mkewe akabashirika, akasema ama sami'ti madha qala al-qaif, je, hujasikia yule mwenye kujulia asili za watu alivyosema? Kumbe Usama ni mwana Zaid, kwa sababu Mtume wa sallam alikuwa akimpenda sana Usama bin Zaid na akimpenda Zaid babake, akiwa akiitwa Zaid radhiallahu anhu akiitwa hibbu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa kipenzi cha Mtume, rahma na amani zimshukie. Na Usama bin Zaid alikuwa akiitwa hibbu nabii wa ibn hibbi nabii, ni kuwa ni kipenzi cha Mtume na ni mtoto wa kipenzi cha Mtume ambaye ni Zaid radhiallahu anhu. Kwa hivyo tunaangalia kuwa katika miongoni mwa masahaba kuna sahaba moja aliyemjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi ninazaliliwa mtoto mweusi, kivipi mke wangu atanizalia mtoto akawa ni mweusi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swali ili ajijibu mwenyewe, akamuuliza, je, alaka ibil, je, katika ngamia unao ngamia wako? Akamwambia naam, ninao ngamia. Akamwambia ni rangi gani? Akamweleza zile rangi. Akamuuliza, je, hawazai rangi nyingine? Akasema wazaa, bali wanatoa rangi zingine tofauti. Mtume akamuuliza, hizo rangi zatoka wapi? Hizo rangi zatoka wapi? Akasema nazaaha al-irq, akasema hizo rangi zatoka na asilia, asili ya wale wanyama. Mnyama anaweza kuwa ni mweupe, kumbe asili yake ni mnyama mwingine mwekundu, ama akawa ni kijivu. Baada ya kuwa wameoana wanyama weupe kwa weupe, wakatoa kijivu. Kwa hivyo akamwambia wa hadha kadhalika, na huyu pia mwanao nazaul irq, ametoka kwenye asili. Na kuna siku mwanamke mtu mzima alimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna Allah la yastahi min alhaq, hakika Allah haoni haya kutokamana na haki. Ni kuwa jambo linalouliza ni jambo ambalo lina aibu kwa wengine, itakuwa ni aibu, lakini mimi nitaliuliza kwa sababu Mwenyezi Mungu haoni haya kusema haki. Awatumni almar'a, je, mwanamke pia hutokwa na manii? Yani hutokwa na nini? Na yai yakaunga mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamcheka yule mama ambaye ni kizere, ashamaliza hata na kuzaa, na miaka yote hajawahi kujua kuwa mwanamke anatoa manii ili kuunga yule mtoto. Mtume akamuuliza, wa min aina yati shabah, basi ikiwa mwanamke hatokwi na maji akachanganywa, kwa nini yani kule kufanana, mtu hufanana vipi na mamake? Kwa sababu utakuta kuna watoto ambao hufanana na baba, kuna watoto hufanana na mama, kuna watoto hufanana na wazee kutoka kwenye asili. Sasa itatoka vipi asili? Kwa mfano, itatoka vipi mfanano, mtu akafanana na mamake ila hali mamake hakushiriki katika kumuunda? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama adraka matariq falyanzur al-insanu mimma khuliq, angalie mwanadamu ameumbwa kutokamana na nini. Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokamana na maji ambayo yanachopoka kwa nguvu, yanatoka kwa nguvu. Yakhruju min baini sulbi, yatoka kati ya uti wa mgongo, wataraib, na mifupa ya kifua. Taraib, baadhi wanasema ni mifupa ya katikati ya kifua ya mwanamke. Hapa pia kuna mazungumzo mengine. Jambo la kwanza, baadhi ya ulama wanasema kuwa, yani wale ulama uljins wanasema kuwa kuna sehemu mbalimbali wanaposema kuwa manii yanatoka. Wengine wakasema inatoka kwenye prostate, wengine wakasema inatoka katika sperm duct, ama wengine wakatoka sehemu katika tofauti tofauti. Lakini kuna na wengine ambao juzi walikuja kutoa kuwa mtoto anaweza kufanana babake zaidi ikiwa watamfanyia budding wale watoto wa auladul anabib, watoto wa pipe ambao watatolewa katika mishipa ya mpaja. Lakini asili hapa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia asili, kwa sababu kawaida wanasayansi Wanasema kuwa mwanamke ana sehemu ya mayai, ovary. Kwa mfano, mayai yanaketi kwenye ovary yakapita katika tube, kile ule mrija ya fallopian tube, halafu ikafika katika rahim, katika kizazi, halafu ndio yakachanganyika ndani ya kizazi. Sasa wao hawataji kuwa haya mayai kabla kufika kwenye ule mfuko wa mayai yanatoka kwenye kifua. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuthibitishia kuwa yale mayai huwa yanatoka kwenye kifua. Sasa vipi? Baadhi ya watu watakwambia hapana, yaonekana kuwa mayai yana mfuko wake, yanatoka kwenye mfuko wa mayai ndio yakafika kwenye mrija, yakafika kwenye kizazi. Sasa wewe utasemaje kuwa yanatoka kwenye kifua? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha asili ya yale maji yatoka wapi, asili ya yale maji yatoka wapi. Kisha katika aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam yakun nutfatan, kwani hakuwa maji, min maniyin, ya manii. Ina maana kuna tofauti ya nutfa na kuna tofauti ya manii. Sasa yale manii ni kitu ambacho kinasindikiza lile nutfa. Kama kwa mfano, ili kuweka wazi, huwa unaweza kuchukua yai la kuku. Ukichukua yai la kuku, kuna sehemu ambayo ni maji meupe na kuna sehemu ambayo ni maji ya njano. Ile maji ya njano ndio nutfa, ile ndio kama vile inayotengeza mtoto, lakini yale maji meupe ndio manii. Sasa ni kuwa ile nutfa inazuiliwa yale manii ili iweze kufika katika sehemu yake. Ndio unakuta kuwa ukiambiwa kuwa fulani hana nguvu za kiume, anapokosa nguvu za kiume, ima anakosa mojawapo katika vitu vitano ambavyo tumetaja kitu kimoja. Kuna ile asili. Mtu anaweza kuwa ana mayai ambayo hayana asili yake, watoto wake wote wamefanana wanawake. Akioa mwanamke, yule mtoto amefanana sura ya mamake, amefanana sura ya mamake, amefanana sura ya mamake, yule akawa hana asili zake. Kwa mfano, ima atakosa kitu ambacho kinaitwa antigens. Kuna genes ambayo ni asili na antigens zile ambazo zapigana na ile asili. Ama mtu akakosa acid, ndio unakuta kuwa manii hasa ya mwanamume lazima inakuwa na kitu ambacho inaitwa acid, na hii acid ndio huwa inalainisha ngozi ya mwanamke ama ngozi ya mwanamume. Yeyote ambaye ataingiliwa akamwagiwa nguvu za kiume, awe ni mwanamume awe ni mwanamke, atalegea. Ndio utakuta wale walioenda kinyume na umbile katika wanaume ambao wanafanya kuingiliwa na wanaume wenzao wanalegea. Kwa nini? Kwa sababu manii yana kiumbe ambao kinaitwa acid. Kuna mada ambayo inaitwa acid ambayo ikimwingia mwingine huwa inafanya vile viungo vyake vinalegea. Jambo lingine ambalo linabebwa na manii ni kitu ambayo kinaitwa nini? Vitamins. Unakuta katika vitamins ni kuwa yeyote akioa ama msichana yote akiolewa, baadaye unamkuta ananawiri, baadaye unakuta kuwa anakuwa na afya zaidi, anang'ara zaidi, anatia mwili zaidi, ni kwa sababu ya zile vitamins ambazo anapata kwa wenzake. Kisha kuna viruses, kuna virusi, na hivi virusi ndio sababu kubwa baada ya sababu ya kuangaliwa kuwa je, yule mwanamke ana mimba baada ya talaka ama baada ya kufiliwa, ni kuwa inaangaliwa labda yule mwanamke anaweza kuwa na nini, anaweza kuwa amepatikana na virusi, yani vile virusi huwa vinapigana. Ndio manake wanawake wakapewa hikma ya kuolewa na mume mmoja, ni kuwa yule mume atakapofariki ama atakapomwacha lazima akae muda wa miezi mitatu ili kufuta zile athari za yule mume mwingine. Ndio manake ukikuta kuwa mwanamke akiwa ana mimba changa akaingiliwa na mwanamume mwingine, vile virusi vitapigana. Wala hatumaanishi virusi vya ugonjwa, virusi vya asili ya mwili. Ni kuwa kila mwanamume katika asili yake na manii yake yana signature yake.
Kwa mfano yana virusi vyake. Sasa wakati ambapo yule mwanamke akiingiliwa na mume mwingine na ana mimba changa, ile mimba huporomoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vita ambavyo vinapiganwa na vile virusi, na virusi vingine vinashindwa. Kwa hivyo yule mtoto anaweza akawa ile mimba itaondoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa mahali asili ya kutengezewa yale manii na ile asili ya wanadamu, yakhruju min baini sulbi, inatoka katikati ya uti wa mgongo wa mwanaume, wa taraib, na katika kifua. Yani baadhi wengine wanasema taraib ni katika tarqua, katika mitulinga, lakini baadhi wanasema ni kuwa mahali panapokutania zile mbavu za mwanamke katika kifua, katikati ya kifua ndio huwa zinatengezwa, kisha ndio zikashuka mpaka zikafika katika sehemu ya mfuko wa mayai. Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha uwezo wake mkubwa katika aya ya 8 anasema innahu, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala raji'ihi, kwa kumregesha yule mwanadamu baada ya kuwa ashamuumba na ashakamilika na akaishi juu ya hii ardhi, anaweza kumregesha akawa manii tena. Innahu ala raj'ihi, inna Allah ala raj'i al-insan ila hayawan manawi laqadir. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo mkubwa mpaka mtu ikiwa atabisha na akamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kumregesha akayeyuka akarudi manii kama vile tone aliyokuwa, na akarudi baada ya kuwa amekuwa ni mtu mkubwa. Angalia mafundisho haya na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anayotuonyesha katika Qur'ani hii, na angalia mafundisho ya leo. Fungamanisha hii aya hii na aya ya leo. Kuna acid na kuna vitu ambavyo mtu kwa mfano ukasimamishwa, ukamwagiwa, unayayuka kabisa mpaka mifupa ikayayuka. Yaani kwa mfano mtu ni mzima akamwagiwa baadhi ya kemikali, anaweza kumwagiwa kemikali akawa rojo na akawa maji na akarudi kuwa si chochote si lolote wala si mwanadamu tena. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo mkubwa. Yale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotufundisha sisi ni machache. Allah anasema wama utitu minal ilmi illa qalila, hamkupewa katika elimu isipokuwa chache, na katika hiyo chache pia mmepewa chache zaidi. Kwa hivyo uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa sana. Labda mtu mzima saizi akitiwa kemikali anaweza kugeuka kama kwenye kikombe, lakini Allah anakuambia kuwa ana uwezo wa kumfanya mtu mzima awe ni tone moja la manii. Ni kwa anaweza kumyeyusha mwanadamu mpaka akabaki manii. Allah ambaye amemwezesha kuwa mtu alikuwa tone la manii. Miongoni mwa wanasayansi wanasema lau mwanadamu angelikuwa anakuwa namna alivyokuwa akiwa katika tumbo la mamake, hii dunia ingejazwa kama na wanadamu wawili tu watatu. Fikiria katika siku ya kwanza, katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu anasema kuwa hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sadiq masduq, Mtume rahma na amani zimshukie ametupa kisa, ametuhadithia mambo ambayo hayaaminiki, lakini yeye mtume ni mwaminifu mkweli na ni lazima kusadikishwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kusema urongo, lakini haya maneno yangetoka kwa mtu mwingine tungekuwa nayo na hatihati. Ikiwa mmoja wenu anakusanya umbile lake katika tumbo la mamake siku 40, ikiwa bado ni manii, siku 40. Siku 40 ya pili akawa ni tone la damu, 40 ya tatu akawa ni kipande cha nyama, 40 ya nne akawa ni mfupa, nikavishwa mfupa nyama. Ukiangalia mtu alikuwa ni tone moja, katika tone moja ya manii ina uwezo wa kutoa watoto milioni nzima. Ukachaguliwa wewe, ukakuzwa kutoka kwenye tone mpaka ukawa mtu mzima kiasi hiki. Mtoto anatoka na kilo 3, wengine kilo 5, wengine kilo 2, kilo 1.5.
Kutoka kwenye tone kwa muda wa miezi 9. Haya, fikiria kwa mfano kutoka kwenye tone ambayo haina hata uzani mpaka kwenye kilo 3. Hiyo ni kwa miezi 9. Je, saizi wewe una miaka mingapi? Ukiwa na miaka 40, kila miezi 9 ama mwaka tu ukawa unaongezeka kilo 3, kwa miaka 40 ungekuwa na kilo ngapi? Naam, 120. Lakini kuna watu hawafiki hata kilo 50 na kuna miaka 40, na kuna watu wamezidi 120. Na hiyo tuseme kwa mwaka, je, kwa miezi ingekuwa ni tofauti? Je, kukua mpaka kuwa na jicho, jicho lenyewe peke yake, jicho peke yake haitoshani na tone. Yaani watu wangelikuwa wanakuwa zaidi sana, wangelikuwa wamezidi katika dunia hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu ala raj'ihi laqadir. Hawa wanaotafsiri hivi wanasema kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kumregesha mwanadamu akawa manii katika dunia. Na wengine wakatafsiri wakiunganisha innahu ala raj'ihi laqadir, hakika yeye Allah kwa kumregesha mwanadamu awe hai na awe vile alivyokuwa katika ulimwengu, la qadir, ni mwenye uwezo. Yauma tubla sarair, siku ambayo itafuchiliwa siri, siku ya Kiyama. Kwa hivyo wale walikuwa wanashaka, je, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumuumba mwanadamu na akamfufua akawa vile vile alivyokuwa, ama Allah subhanahu wa ta'ala hawezi? Watu wakifa ndio basi, maisha ni haya haya, tukifa ndio hatuhesabiki wala hatufufuliwi wala hatuhesabiwi wala hatuulizwi wala hatufanyiwi chochote, tutakuwa tukifa ndio mwisho. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu innahu, hakika yeye ala raj'ihi, ili kumregesha mwanadamu katika uhai, la qadir, ana uwezo, na hiyo ataifanya yauma tubla sarair, siku ambayo itafichuliwa siri. Siri ni zipi? Baadhi ya watu wakasema kuwa al-amanat ni zile amana alizopewa mwanadamu ili kuzilinda, ni kuwa ni kulinda dini. Katika dini kuna vitu ambavyo ni vya siri kati ya mtu na Mungu wake, kama vile funga. Sisi tunavyofunga kila mmoja ni kati yake na Mungu wake. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua kuwa je, umefunga kweli ama hukufunga. Mwanadamu mwenzio unaweza keti naye hivi, kumbe ushakula. Labda ukaenda kama vile watoto akajificha, akanywa maji chooni, akarudi. Unaona? Lakini hizi ni siri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atazifichua siri hizi siku ya Kiyama. Na kuna siri za nini? Za swala. Watu wanaweza kuswali wote, lakini wale walioswali kihakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua, na wale waliojifananisha na wenye kuswali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua. Ukiangalia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafiki walikuwa wakifanya kila kitu wanachofanya Waislamu, hata kutoa walikuwa wakitoa mpaka wanatoa zaidi ya Waislamu, mpaka wakawa wako yalmazuna almu'minina fi sadaqat, mpaka wakawa wanachezea shere wakiwacheka waumini ambao hawapati ila juhudahum, hapati ile kitu kidogo. Mtu anakuja kama na tende 10 anatoa sadaka, jamaa angalia, inna Allah la ghani an hadha, Allah ni mkwasi bana, mletee tende 2 3, hizi zina maana gani? Hata kama ni mimi sichukui. Yeye akitoa kwa wingi zaidi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua siri zilizoko katika nyoyo za watu, na siku hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala atazifichua siri. Fama lahu min quwwa, huyu mwanadamu anayekanusha, ambaye anakufuru kiyama na anakataa Mwenyezi Mungu na anakataa kila la dini, siku hiyo fama lahu min quwwa, siku hiyo hatakuwa na nguvu yoyote, wala nasir, wala hatakuwa na mkombozi wala ambaye atamsaidia. Insha Allah tukomee hapa. Allah akitujalia katika darasa ijayo tutaendelea. Ikiwa mtu ana swali anaweza kuuliza. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa jazakumullahu khair.